Ana umri bado wa kufundishika, licha kwamba tathmini ambayo klabu ambazo amepita sio kubwa sana, labda hii ambayo ametoka hivi sasa, lakini ana muda bado wa kufanya vitu, lakini pia anacheza nafasi mbili tofauti kwenye eneo la kiungo.
Okay.
Anaweza bado kuleta mageuzi pale ndani ya kikosi cha Simba ambapo hivi sasa wamefanya maondoleo ya wachezaji wengi ambao walikuwepo pale, lakini kama anabadilisha mode ya watu ambao wamekuwa kwa muda mrefu Simba, tulikuwa tunafahamu ni watu kuanzia miaka 28 kuendelea. Tathmini yao ilikuwa ukiona ni namna ambavyo mahitaji ya kocha na mahitaji yao binafsi ni vitu viwili tofauti. Sometimes unaweza kuwa na watu wazima lakini wasikufikishe popote. Miaka 24, nafasi mbili tofauti midfield ambapo anacheza central midfield akitumia mguu wa kulia, lakini pia anaweza kuwa ama anaweza kubadilika na kuwa box to box. Pale Simba wanamhitaji mtu wa aina hii.
Tukianza kwanza kwenye umri wa miaka 24, ni umri potential. Ni mchezaji ambaye anaweza akakaa muda mrefu kwenye club, lakini anakuwa ni mchezaji mwenye energy akiwa ndani ya uwanja. Na kitu kizuri kwa upande wa klabu ya Simba ni mchezaji ambaye ametoka ligi ya Tunisia. Na katika ligi ya Tunisia amecheza misimu mitatu. Katika misimu mitatu ameshacheza mechi 68 za ligi. Msimu wa kwanza akacheza mechi 20, msimu unaofuata akacheza mechi 23 na msimu uliopita akacheza mechi 25. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ni mchezaji ambaye ametoka kwenye ligi ambayo ina ushindani na amecheza michezo mingi tu. Kwa hiyo kwenye issue ya experience kwa umri wake wa miaka 24 na ndio umri wa mchezaji kuwa piki. Kwa hiyo bila shaka Simba wamepata mchezaji ambaye yuko kwenye ubora wake. Kwa hiyo ni wao tu namna bora ya kumtumia hasa kwa benchi la ufundi kuhakikisha kwamba anapata utulivu na kutengeneza partnership na wachezaji wenzie katika eneo la kiungo na kucheza na kuisaidia klabu kupata matokeo. Lakini kwa issue ya umri na kule alikotoka Tunisia, Bizertin, na naamini ni mchezaji ambaye tayari ana experience na energy yake ya kutosha, anaweza akaiofa Simba kitu kizuri katika eneo la kiungo.
Fadlu ni kama anarekebisha makosa yake, ama anataka kuboresha Chisano. Anataka kuboresha kile ambacho amekifanya msimu uliopita, msimu huu kiwe bora zaidi. Tumeona na jana nilikuwa somewhere nikasikia kwamba usajili 100% ni mahitaji ya kocha, na ni kocha ambao alikuwa akihitaji mmoja mmoja. Yaani sasa hivi hakuna na position.
Kwa majina. Bwana.
So kocha ni kama anarekebisha yale ambayo aliyaacha msimu uliopita. Ni kama makosa yake binafsi ya kufika fainali na kuliona kombe likiondoka mbele ya macho yake, mbele ya club, lakini pia mbele ya wachezaji ambao baadhi aliwahitaji yeye mwenyewe. Kwa usajili huu wa Kante, unaona kuna kitu ambacho kocha anaweza kuambulia msimu huu?
Kwa mchezaji inawezekana kama ni mzuri kweli akamsaidia kama ataperform. Lakini mimi sio yeye tu, mimi hata sajiliwe Messi ligi ya Tanzania siwezi kuamini ataperform mpaka nimuone akicheza.
Wewe bado hujajua kama ni mzuri.
Kwa sababu nimeona wachezaji wengi wazuri wamekuja Tanzania, walikotoka walifanya vizuri, alafu walipokuja hapa wakaonekana wachezaji wa hovyo.
Messi.
Amewahi kuja hapa mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Sharaf Eldin Shiboub. Hapa alicheza msimu mmoja tena alikuwa anaonekana mchezaji mzuri mwanzoni, baadaye watu wakamtoa kwenye ramani.
Alikuwa mchezaji mzuri kwa maneno au uwanjani kabisa?
Uwanjani mimi Sharaf Eldin Shiboub mchezaji anacheza kabla ya kuja Simba, timu alikuwa anacheza alikuwa ana perform, kwa sababu wakati ule ilikuwa ni ngumu kuamini kusajiliwa mchezaji kutoka Sudan. Lakini ukiangalia mfano mwingine, Michael Sarpong alitoka Rwanda akiwa kwenye race ya top scorer, akaja Tanzania akaonekana mchezaji wa hovyo. Alikuja mchezaji mmoja anaitwa Juma Balinya, alikuwa anatoka Uganda.
Huku tunapoenda utamtaja hii pesa sasa.
Hapana yule, hapana yule siwezi,
Huku tunapoenda utatutajia sijui Chikwende sijui.
Ikpe hakuja na takwimu nzuri.
hapana huyo naye siwezi kumtaja mimi.
Yaani I believe sometimes Chisano unaweza ikawa yuko sahihi, lakini pia kuna wachezaji ambao wanaweza kuja kutoka huko unapomuona na unaona moja kwa moja atafanya vizuri.
Mimi kuna wachezaji walikuwa wamemaliza season.
Mfano Aziz Ki au akina Pacome, kina Chama.
Hivyo
Nicho kwa unakuja unaona
Stefan Aziz Ki,
ila Chama pia hakuja akiwa amewaka sana.
sio tu Chama, bora Chama
no.
Chama alikuja star.
sasa. Bora Chama.
Alikuja star bwana.
Aziz Ki alikuja hapa msimu wake wa kwanza.
Yeah.
Hakuwahi hata kuingia masikioni mwa watu kuonekana kama mchezaji wa maana mpaka alipokuja kuwa prove wrong msimu wa pili.
Sure.
Lakini ule msimu wa kwanza kuna watu
Na ilikuwa ni kutokana na Faisal, alikuwa pendekezo zaidi la kocha Nabi,
Sawa, hata lakini Aziz Ki mwenyewe hakuwa mtu mwenye kuperform hivyo msimu wake wa kwanza. Na hadi kuna watu walisema mashabiki wa Yanga wengine wakasema mchezaji labda sisi tulikuepuka kumsajili. Lakini kwangu mimi mchezaji mpaka nimuone amecheza, kwa sababu ni mimi kwangu Simba nafikiri sio Fadlu Davids.
Watu wamejiprove bwana.
Mimi naamini viongozi ndio wanasafisha makosa waliyofanya miaka mingi iliyopita. Sio mwaka jana tu, miaka yote iliyopita viongozi wanasajili wachezaji wa hovyo.
Wa kawaida yani.
Na ndio maana inakuja mwisho wa msimu.
Kwa hiyo imani yako inasuasua.
Mimi nimeamini safari hii inawezekana Simba kwenye misimu minne yote ndo akawa amefanya usajili bora kuliko misimu mingine yote iliyopita. Mimi naamini inawezekana msimu huu akawa wamesajili vizuri kwa sababu wamemwachia mwalimu, amekuwa na mandate kwenye timu. Hiyo miaka ya nyuma wachezaji walikuwa wanaletwa na viongozi, wanashikwa mkono.
Kila mtu analeta wake.
Lakini sasa hivi kama mwalimu aliamua ku step up mwenyewe na condition nzuri, alikuwa na uwezo wa kuondoka kwenye club. Lakini kama aliwapa condition ya kupewa fursa ya kuchagua wachezaji wa kusajili, hata selection ya wachezaji wanaosajiliwa sasa hivi Simba sio kacha ya Simba kusajili wachezaji wa aina hiyo. Likes ya mchezaji kama huyo alitoka Afrika Kusini, sio sajili za Simba hizo. Sikumbuki mara mwisho lini Simba amesajili mchezaji wa design ile. Huyu mchezaji ambaye anatajwa sasa hivi sio MVP wala nini huko alikotoka.
Huyo Kante.
Simba amemsajili. Simba huwa anavamia MVP.
Hivi Chikwende alikuwa MVP?
Na hakuwa MVP hata.
Chikwende walimuona kwenye
Walikutana naye tu kwenye mechi,
Alikuja hapa eh?
mechi na FC Platinum.
walikutana kwenye mechi na Simba.
Alafu Simba pia hiyo ni falsafa yao moja wanaoitumia sana.
Onana naye.
Hata yule walimsajili alikuwa anaitwa Okwa.
Onana kwaga MVP yule.
Walimuona anacheza Rivers against Yanga.
Okwa. Okwa.
Nelson, eh?
Oga.
Ila
Ila sisi tunapokaga wengi pale airport.
Chineke.
wachezaji wa Nigeria hapa Bongo sijui kwa nini hasa Simba.
Ifike mahali sisi na airport tukae chini tuongee vizuri.
Yaani
Tunapokea watu wengi sana.
Na wanakuja na mabegi mengi.
Kwa hiyo mimi siamini kama usajili huu wanaofanya Simba sasa hivi unaweza ukawa usajili mbaya, kwa sababu wamemweka mwalimu front. Kuna tofauti ya usajili mkifanya nyinyi ukibuma na akifanya kocha ukabuma.
Yeah.
Kocha anaweza kaja na justification. Kwa mfano mchezaji alishaonekana amecheza vizuri nje ya Tanzania, kaja hapa kakwama, watu wanasema alaumiwi kocha wala kiongozi, hapa analaumiwa mchezaji.
Sure.
Ila kuna sajili zikifanyika, imagine wewe, kwa nini unajua kocha msimu uliomalizika alisema nimesajili Ateba tu na kipa na Mukwala.
Akajiweka kando yani mapema.
Na nani?
Kwa nini alijiweka pembeni?
Na Mpanzu.
Ni kwa sababu huyo anaweza kujustify mimi sijasajili hao. Lakini sasa hivi wamempa rungu mwenyewe asajili. Kwa hiyo kitokea usajili umekuja mbaya, justification ya kwanza anaitoa mwalimu. Bwana mchezaji huyu ameshemka mwenyewe. Na hata mimi naamini katika sajili wanazofanya Simba haziwezi kufanikiwa zote. Huo ndo mpira ulivyo. Hata Yanga kwenye hii miaka yote wanatawala mpira, kuna sajili wanafanya zinakuwa za hovyo, likes of Ikangalombo, lakini unaona justification ya timu inaficha yale madhaifu kwa sababu timu imefanya vizuri. Ila ukija kwenye timu ambayo imepoteana kama Simba, sajili ikifanyika mbaya tu inaonekana hapo hapo, bwana usajili mbovu. Alifanya nani? Lugendo. Lugendo sasa hivi kaa pembeni nafanya usajili Nation. Kwa hiyo sasa hivi ukimuona mwalimu amepewa nafasi anasajili kwa kuchagua mwenyewe wachezaji, kwangu mimi naamini ni nafasi nzuri ya kumwezesha mwalimu kufanya vizuri. Na hii si ishara labda kwa Fadlu Davids au msimu huu kwa sababu labda mwalimu amegoma, lakini iwe ndo mwendelezo wa utaratibu wa kuipa timu usajili mzuri. Wapewe watu ambao ndio eneo lao bora hilo. Yaani kwa nini unaenda kufanya wewe kiongozi wakati tunajua mpira uliocheza wewe mwisho wa shule tu wa kujifurahisha. Huko kwenye top level ya kuchagua mchezaji, huku tuachie walimu. Na ndio maana mwalimu imefika stage anaamua kufanya maamuzi magumu. Fadlu Davids ndo alikuwa angeamua yeye Che Malone abaki au aondoke.
Ndio.
Yeye ndo alikuwa na hatima hiyo. Kwa hiyo ifike wakati viongozi mpira waliocheza shule wauache huko.
Wache shule.
Huku kwenye mpira wa top level mtu ndo ajira yake. Mimi ukiniuliza siamini kama kuna mtu anataka Simba ifanikiwe kuliko Fadlu Davids. Kwa sababu ule ndo ugali wake.
Kabisa.
Timu isipofanya vizuri watu watamfukuza. Kwa hiyo lazima
Na makocha wamechoka kuondoka na CV mbaya.
sasa ukimalizia hapo unagundua mwalimu ana hamu timu ifanye vizuri kuliko mtu yoyote. Inawezekana kweli viongozi walioko Simba ni mashabiki wa ile timu wanaipenda, lakini anayeumia na matokeo zaidi ni mwalimu, kwa sababu yeye timu ikifanikiwa ajira yake ndio inazidi kunyooka, CV yake ndio inazidi kupendeza. Hakuna kocha ambaye anapenda timu yake ifungwe eti asipate matokeo. Only the most brainless coach ndo anaweza akawa anaona ngoja nikajifungishe, lakini bado akwambia asicheze. Kiongozi anatakiwa ukubali Kibu asicheze kwa sababu kocha akataka asicheze.
Ila sio kocha anasema Kibu leo asicheze, nyinyi viongozi mnakuja mnaingilia Kibu lazima acheze.
Kumbusha mbali. Hivi ile ya Zanzibar ile inaniuma mpaka kesho. Ile nauma aliingia kwa mapendekezo ya nani kisa? Labda utupe za ndani huko.
Sisi ni mwalimu yule.
Mwalimu yule.
Na sasa ndo makosa kama yale. Kosa alofanya Noma kwenye fainali. Bwana ile unasema ni wewe mchezaji ndio umechomesha.
Sababu umemtulizia mtu kabisa. Tena umeukanyagia yani
Yaani kocha hawezi kukwambia kwenye boksi mpo kwenye pressure. Hebu seti mpira hapo jifikirie kupiga. Huyo ni mchezaji mwenyewe.
Ile labda tungetumia kufanyia mambo mengine.
Bwana, hiyo hela bwana na wewe uichukue hii ya huku ukafanyie matumizi mengine. Ibaki dakika moja tu ili tuchezeshe hii draw ya shilingi 100,000 kwa watu 45 ambao tumeanza nao leo kwa
Dominate kwa sasa. Yaani anaenda mara kwa mara kwenye michuano tofauti tofauti, anashiriki na anafika hatua za juu. Tofauti tu ni kwamba fainali amefika msimu uliopita, lakini hatua ya robo fainali ni misimu 6-7 mfululizo ambao amefika hapo. Hiyo tena inasababishwa pia na network. Unafahamu huwezi kwenda sehemu tu we nation, huna hata watu wa kuwapigia simu, huna hata watu wa kuwauliza, wa kurahisishie mambo.
ili wakurahisishie mambo.
Kwa hiyo hilo kwake limekuwa rahisi na limepelekea pia klabu kupata urahisi wa kufika katika maeneo tofauti tofauti na kupata hata vile ambavyo wamekuwa wakihitaji. Mfano unaenda labda Tunisia, nation, unatakiwa ufanye kambi ya maandalizi ya mchezo husika. Unasema labda nijiwaie zangu siku 4 kwa sababu ya hali ya hewa. Unafika kule unatafuta labda apartment ambayo itatosha ama hoteli ambayo itatosha wachezaji wako, eneo ambalo limetulia, utulivu wa kiwango cha juu na vitu vingine. Bila kuwa na mtu kule inaweza ikawa ni ngumu pia, na inaweza pia ikakufelisha kufika kwenye hatua ambayo unaitaka.
Inakuwa ni ngumu.
Sometimes matokeo ya ndani ya uwanja hayasababishwi tu na wachezaji, lakini pia maandalizi ya nje
Maandalizi ya nje.
Ya nje ya uwanja.
ya uwanja. Maandalizi yao bwana si wale wazee. Watu wana kama wanachanganya hivi vitu. Maandalizi yao ni pamoja na ushirikiano na watu, network yako kwa watu. Kwa hiyo Salum Abdallah Tragen amekuwa akifanya hilo kwa muda mrefu na limekuwa likiipa pia mafanikio Simba katika nyanja hiyo. Lakini tulizungumza pia masuala ya mpira, usajili, klabu kwa sasa hali ikoje, wanachama wanapitia mambo mengi, press zimekuwa nyingi.
Okay.
Tumsikilize kama itawezekana.
Mpaka na press tena.
Sponsor mwingine atakuja vipi kwenye klabu ambayo haina utulivu? Kwa hiyo niwaombe sana wanachama wetu watulie.
Sawa, usajili msimu huu watu watarajie nini hasa? Kwa sababu tushaona kuna Kante huko nyuma wakati voice note sauti inaanza tu kuplay hapo juu ya masuala ya wachezaji na amekizungumza hapo. Sio kama umekipata na wewe na kuna utofauti ambao unauona?
Kuhusu kwamba taarifa klabu ndio itatoa taarifa.
Kwenye masuala ya usajili klabu ya Simba ita
No. Kuhusiana na masuala ya wachezaji mapema kabisa.
mapema kabisa mwanzo mwanzo wakati anaanza. Hebu ngoja kwanza.
Play tena ya.
Anasema
Sponsor mwingine atakuja vipi kwenye klabu ambayo haina utulivu? Kwa hiyo niwaombe sana wanachama wetu watulie.
Ungezima mic.
hapo au kwa mbele kidogo.
Zima mic, si tusikii, unasikia mwenyewe she.
Ala.
Sponsor mwingine atakuja vipi kwenye klabu ambayo haina utulivu? Kwa hiyo niwaombe sana wanachama wetu watulie.
Sawa, usajili msimu huu watu utarajie nini? Hapo hapo.
Utulivu.
Yeah, kuna siku nilikuja hapa nikazungumza kwamba hata wachezaji wazuri kabisa, wazuri wana managers, wana mawakala, lakini hawawezi kwenda sehemu ambayo haina utulivu. Na taarifa ambazo tunazizungumza ziko mitandaoni, watu wanazisikia, watu wanaziona. Watu sasa hivi mitandao ya kijamii imekuwa, teknolojia imekuwa, kuna sehemu ya kutranslate. Nilizungumza hapa kama mnakumbuka. Mtu unaweza ukamshawishi pia, lakini akatazama tu kupitia kwenye page yako ya club. Lakini msisahau kwamba hizi page kama club ya Simba ina watu wengi. Na watu wengi wakitaka kutoa malalamiko yao wanatolea pale, shutuma zao wanatolea pale.
Mapovu yote yani wanashusha pale.
Sasa sometimes ina gharimu. Inaweza kugharimu wewe mwanachama, shabiki, kwa sababu Simba si ya kwako. Hamna namna nyingine utahama hiyo club, ama hamna namna nyingine utatoka nje ya mfumo. Wangekaa vikao vya ndani wakazungumza huko ndani ni sawa, lakini kuja hadharani kulalamika kwenye page, kwenye nini haisaidii, kwa sababu pia mnaweza mkajipotezea wachezaji wazuri ambao wataenda pale watatranslate na wakaona mbona mambo ni mengi kwenye hii klabu.
Hapa tunapoenda kuna vurugu vurugu nyingi.
Utulivu pia ni kitu cha msingi sana, sio kwa binadamu tu, hata kwenye taasisi.
Mimi bwana kwenye issue ya utulivu Kwanza watu ambao wako responsible ya kufanya utulivu kwenye klabu ni viongozi wenyewe.
Sure.
Hata ikitokea kuna misunderstandings ndani kwenye vikao vyao, wameshindwana, huyu anataka hiki na huyu anataka hiki. Ile kutokuelewana haitakiwi kutoka nje kwa mashabiki waijue, kwa sababu ikitoka nje, cha kwanza itawagawa mashabiki. Kila shabiki ataenda kwenye upande ambao anauona yeye ni sahihi. Kuna muda ilishaitokea mpaka mwekezaji Mohamed Dewji akaposti Twitter na Instagram kwamba tuko kwenye mtumbwi, alafu we unatoboa mtumbwi, unataka tuzame na nini. Ikatokea kipindi hicho mwenyekiti kwa upande wa wanachama alikuwa Swedi Nkwabi mpaka akajiuzuru, lakini huenda ule mgogoro usingetoka nje, wangemalizana wenyewe, kwa sababu Nkwabi amejiuzuru, pressure inakuwa kubwa, yeye sasa ndo anaonekana mkwamisha mipango, si ndio hivyo?
Sure.
Lakini ikitokea sasa mtoboa mtumbwi, wewe ndo unakwamisha mipango,
Mtoboa mtumbwi.
Na kipindi kile kuondoka peke yake, kuna mtu mwingine pia naye aliondoka, kama wawili.
unazamisha jahazi ya kwa mpaka mtu anakuja anajiuzuru na nini, inakuwa sio sawa, kwa sababu anajiuzuru kutokana na pressure ya nje. Lakini huenda mgogoro ungeishia ndani kwa ndani, wangeamaliza wenyewe, hayo mambo yasingetokea. Utulivu unatakiwa kuanza na wao wenyewe viongozi. Yanayotokea ndani hayatakiwi kusikika nje. Lakini mtu mwingine ambaye anatakiwa kutuliza mashabiki ni afisa habari wao ambaye na msimu huu pia naona kuna utulivu ambao ameuweka kwa mashabiki. Kwanza hajawatengenezea matarajio makubwa kama ilivyokuwa kwa msimu uliopita. Sajili ambazo wamezifanya msimu uliopita, kila mchezaji alionekana kuwa bora, kila mchezaji alionekana ni mchezaji perfect ambaye akiingia uwanjani basi kila siku timu itakuwa inapata matokeo mazuri. Safari hii namna ambavyo ana promote ndio, lakini sio kwa kiwango kile ambacho kuna namna amejishikilia, at least ile pale inaleta utulivu.
Kuna namna amejishikilia hivi.
Na utulivu bwana ni kitu kizuri sana, kwa sababu utulivu unawaleta ninyi pamoja. Yani hakuna ile mgawanyiko, unawaleta pamoja na nyie mnakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo kama alivyosema
Try again.
try again, ya utulivu ni kitu muhimu ambacho kinaweza ikafanya pia hata kupata wachezaji wazuri na hata makocha wazuri.
Sawa bwana, kabla hatujaendelea na hili suala la wekundu wa Msimbazi Simba, tunaelekea kwenye dakika 35 ambapo tutatoa bonus, lakini sasa hivi nilikwambia tulishachezesha draw dakika 15, wala hata mmoja asikike kabla tujaendelea na uchambuzi hapa. Lakini asanteni kwa wote ambao mnaendelea kuandika huku YouTube. Irene, una salamu zako nyingi sana kwa watu, kumbe walikumithi. Walikumithi kweli yani walikukumbuka sana.
Na miss pia.
Bwana, anaziona komenti zenu, wengine atazisoma atazijibu kama akiamua kujibu huko juu kwa juu. Hauna, kuna watu bwana wazipitie pitie bwana. Kuna watu wameandika comment zao huku za kunona nona kidogo.
Sawa.
Lakini pia James Jackson kutoka Musoma pale anasema yes, anatoa pongezi kwa Irene, sawa. Lakini kuna huyu mwingine pia hapa anaitwa Shumbusho. Justin Shumbusho anasema wanatamba miaka 25, sawa. Aha. Okay, anasema Simba ni lidude likubwa mno. Anasema kamtaja mtu kwa jina jingine ambalo kidogo linanitia ugumu kulitaja, lakini anasema walipo wao Simba wao hawawezi kufika. Huyu anaitwa Voice Dani Kasanda na wengine wengi, nitaendelea kupitia huko. Sasa mfanya jambo hapo kwenye
Okay.
Aha, gonga simu moja hapo tuondoke. Wakati huo pia tunakukumbusha unaweza pia na wewe kushinda kwa kwenda kwenye menu yako ya kufanya miamala, alafu unakwenda sehemu ya lipia bili. Aha, ukifungua hapo nenda sehemu imeandikwa weka namba ya kampuni.